Imekuwa ni muda mrefu sana tangu tusikie Mange Kimambi amepata kuongea lolote kuhusiana na watu wa Tanzania, watu maarufu wa Tanzania, wasanii, waigizaji pamoja na watu mbalimbali wa Tanzania. Of course, siku za nyuma tukio lolote kubwa ambalo lilipata kutokea, basi moja kwa moja Watanzania wanaenda kwenye page ya Mange Kimambi na kuona Mange Kimambi amepata kuongelea nini kuhusiana na hilo tukio. Na of course, asilimia kubwa sana Mange Kimambi mara nyingi sana alikuwa yuko na upinzani mkubwa sana na familia ya Diamond Platnumz, ukianzia mama mzazi Diamond, ukija kwa Diamond mwenyewe, ukija kwa WCB members pamoja na dada wa Diamond Platnumz. Na Mange Kimambi alionekana akimsupport sana Alikiba kwa kile kitu chochote kile ambacho Alikiba alikuwa anakifanya. Lakini mwaka huu wa 2019 Mange Kimambi alionekana kumponda Alikiba kwa namna moja au nyingine na kusema Alikiba inabidi a level up, yani ajisogeze kwenye mziki wa sasa na aache kuimba zile nyimbo ambazo hazina soko kwa sasa hivi. Mange Kimambi alitaka Alikiba ajifunze kutoka kwa Diamond Platnumz ambaye kwa sasa hivi anaimba muziki ambao unaendana na soko la Tanzania. Hivyo basi kwa namna moja au nyingine ilikuwa ni kwa mara ya kwanza Mange Kimambi uvumilivu kumshinda na kumtolea povu msanii Alikiba, lakini hiyo haikumfanya Mange Kimambi aache kumsupport Alikiba. Mpaka sasa hivi Mange Kimambi ni sapota mkubwa kabisa wa Alikiba. Lakini kuna mambo mengi sana ambayo yalipata kutokea siku ya jana pale ambapo msanii Diamond Platnumz alipata kuwaita watangazaji pamoja na waandishi wa habari mbalimbali na kuwa na press conference kuhusiana na Wasafi Festival ambayo itafanyika tarehe 9 Novemba 2019. Msanii Diamond Platnumz alikuwa anaelezea kiundani kabisa na pia akapata kutaja listi ya wasanii wote ambao wanaweza kuhudhuria kwenye Wasafi Festival. Msanii Diamond Platnumz aliharibu hali ya hewa baada ya kutaja kwamba Alikiba kuna uwezekano mkubwa pia akawepo kwenye hizo festival. Na kitu ambacho kiliaminisha watu wengi, msanii Diamond Platnumz alisema kwamba meneja wake ambaye anafahamika kwa jina la Babu Tale tayari alikuwa kwenye process za kuwasiliana na uongozi wa Alikiba kwa ajili ya Alikiba kuweza kuhudhuria kwenye hiyo tamasha. Lakini pia mwaka jana, of course, kuna mambo mengi sana ambayo yalipata kutokea. Alikiba alipata kupata mwaliko moja kwa moja kutoka kwa Diamond Platnumz, lakini kwa bahati mbaya au nzuri Alikiba alipata kukataa na alisema angekuwa tayari kudhamini Wasafi Festival. Lakini mpaka mwaka jana umeisha wote na Wasafi Festival iliisha yote, hatukuona Alikiba akitoa udhamini wowote. Sasa baada ya ile clip siku ya jana kusambaa sana Instagram ikimuonesha Diamond akimwongelea Alikiba kwamba anaweza kuwepo, moja kwa moja Alikiba alipata kuipokea hiyo clip kwa hasira kidogo, na moja kwa moja alipata kuandika maneno mengi sana kuhusiana na Diamond Platnumz, na alisema kuna mambo ambayo Diamond Platnumz anamfanyia, lakini huku anajidai ni mwema kwetu. Hivyo basi Alikiba anamuomba msanii Diamond Platnumz amkome, amkome na amkome kabisa na achane naye kabisa. Hivyo basi Alikiba akamaliza na kusema anamtakia Diamond Platnumz tamasha jema. Of course mambo mengi sana yalipata kuongelewa baada ya ile post ya Alikiba. Watu wengi sana kupitia Instagram wakasema kweli Alikiba amepata kuchukia, kwani Alikiba siye mtu wa ishi kama hizo, sio mtu wa kujibizana mtandaoni. Lakini siku ya jana Alikiba alipata hasira na kumjibu Diamond Platnumz kinamna hiyo. Uzuri sasa, moja kwa moja hiyo taarifa ikamfikia Mange Kimambi, na Mange Kimambi akapata kufunguka maneno mengi sana kuhusiana na posti ya Alikiba. Na moja kwa moja kupitia Instagram ya Mange Kimambi amepata kuandika maneno yafuatayo. Amesema Dai ni mnafiki, mbele za watu wanataka kuonekana mstaarabu, huku nyuma ya pazia anakuwa na roho mbaya. Alisema kuwa Tale alimtafuta Kiba na huyo Tale ikahojiwa, anasema hawaoni umuhimu wa Kiba, ndio maana Alikiba ameamua kuwalipua leo. Bwana naomba mumkome Alikiba. Hiyo ni posti ya kwanza kabisa ya Mange Kimambi ambayo amepata kuandika kupitia Instagram.
Na posti ya pili inafuata kama ifuatavyo. Hapo juu ame screenshot ile posti ya Alikiba na kwa chini ameandika caption ifuatayo. Amesema, nyambafu, ugomvi tunaununua huu Team Kiba, na vile mke amerudishwa kwao, yani ndio umenipa motisha kubwa sana. Tena akukome kama alivyokoma titi la tukinao. Aisee, hapa chini anamalizia amesema maneno yafuatayo. Anasema anajitia hataki bifu, mbona hajamuita Ommy Dimpoz za perform? Anamtakia nini mfalme wetu huyu Alikiba? Jamani, Diamond Platnumz amkome Alikiba bwana. Hayo ni maneno moja kwa moja ambayo Mange Kimambi amepata kuongea siku ya leo, na kwa namna moja au nyingine hayo maneno yote ni ujumbe direct kabisa kwa Diamond Platnumz. Mange Kimambi anasema Diamond Platnumz huku anajidai ni mstaarabu sana, lakini nyuma ya pazia kuna mambo ambayo anayafanya. Na pia kupitia posti ya Alikiba alipata kusema kwamba kuna mambo ambayo anafanyiwa na Diamond Platnumz, na kama Alikiba akiyataja hayo mambo yote basi Watanzania wote tutamsikia Diamond Platnumz na kutohudhuria kwenye ile show yake ya tarehe 9 Novemba. Ni mambo mengi sana ambayo yanaendelea mtandaoni, na sisi kama Hot Chamber TV tunasubiri jibu direct kabisa la Diamond Platnumz kuona atasemaje. Ni mambo mengi sana, endelea kutazama Hot Chamber TV kwa kuwa updated na habari mbalimbali ambazo zinazidi kuendelea. Asante sana, karibu tena wakati mwingine.